One Kenya, ambapo wamepanga maandamano kote nchini ya kupinga serikali tarehe 2 mwezi wa Aprili, kunradhi, mwezi wa Mei. Rais ameonya kwamba serikali yake haitaketi na kutazama upinzani ukitumia siasa kuharibu biashara za watu na kuharibu uchumi wa taifa. Huko Kusa sasa anaripoti.
Akizungumza katika kaunti ya Pokot Magharibi wakati wa ibada ya maombi ya madhehebu mbalimbali, Rais amesema kuwa atahakikisha kuwa Kenya itasalia kuwa nchi inayoendeshwa kwa utawala dhabiti wa sheria.
Watatumia mambo ya siasa kuharibu uchumi wa Kenya, kuharibu biashara ya Wakenya, kuharibu kazi ya Wakenya. Mimi nataka niwahakikishie, they will be met with the full force of the law.
Rais Ruto amewakumbusha viongozi wa Azimio kwamba nchi ilifanya uchaguzi mkuu mwaka jana na viongozi walichaguliwa katika nyadhifa mbalimbali, na hivyo basi ilikuwa ni wakati mwafaka kwa walioshindwa kukubali.
Na tunaheshimu kila mtu. Tunaelewana jameni? Si mnasema tuendelee ama mnataka tuendelee na mambo ya siasa? Si tulimaliza siasa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita?
Rais amewataka viongozi wa upinzani na waliochaguliwa kuungana kwa ajili ya kuboresha nchi.
Hakuna haja ya kuendelea na masindikizo ya mambo ya yale viongozi walipata ama walikosa. Sasa tuanze kupanga vile tutashughulikia mahitaji, matakwa ya wananchi, ya maendeleo na mipango yao ya kupeleka Kenya mbele.
Naibu Rais Rigathi Gachagua hakuwa mchache kwa maneno.
Hata isipokuwa tuko na mambo mingi Nairobi ya kwenda kuzuia ile jamaa ya kuleta fujo, tungekaa hapa tukaekae.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki anaitaka serikali kumchukulia hatua kali kiongozi wa Azimio Raila Odinga, akimshutumu Odinga kwa kusababisha ukosefu wa utulivu nchini.
If there is anything that can be done, including locking up that one man, me I have no problem with it. Kama ataweza kufungiwa, wakimbie siku moja mbili tatu, watulie, because there's nobody above the law.
Gavana alikuwa akizungumza wakati wa ibada ya kanisa katika kaunti yake. Ouko Kusa, NTV.
Mtazamaji, tuelekee pale katika kaunti.